Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 20, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 5 unaosema lugha yasababisha mahakama kuamuru kesi aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa kusikilizwa upya. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini waajiri sekta binafsi watiwa kibano kima cha chini cha mshahara. Waajiri sekta binafsi watiwa kibano kima cha chini cha mishahara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa linasema paroko auawa. Paroko auawa kikatili kanisani, muuaji naye auawa na wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Ni habari ya masikitiko, paroko auawa kikatili kanisani, lakini muuaji naye auawa na wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Nape amvaa Lissu kisa lugha dhidi ya Samia. Nape amvaa Lissu kisa lugha dhidi ya Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari inasema ushirikiano Tanzania na Ufaransa waongeza watalii. Ushirikiano Tanzania na Ufaransa waongeza utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa 5. Lakini ukurasa wa 8, Mkenda amulika ubora wa vyuo vikuu. Mkenda amulika ubora wa vyuo vikuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa 8. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameitaka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kuongeza jitihada katika udhibiti wa ubora wa vyuo vikuu ili kuhakikisha azma ya kuwa na mitaala inayojibu mahitaji. Huyo ni Waziri Adolf Mkenda, wataka TCU kuongeza jitihada katika udhibiti ubora wa vyuo vikuu. Lakini TMA yatahadharisha El Nino, mikoa 9 yatajwa kuathirika. Sasa ni El Nino mikoa 9 kuathirika, au ni TMA wataja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Miquissone uhakika Simba safari uzinduzi wa jezi yaanza. Huyo ni Miquissone asema uhakika Simba uzinduzi wa jezi safari yaanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Yanga yafunguka ujio wa Makudubela Skudu. Yanga yafunguka ujio wa Msauzi Afrika Makudubela Skudu. Yasema sasa jezi namba 6 imepata mrithi sahihi, atabiriwa kutawala eneo. Huyo ni Makudubela Skudu. Huyo ni mrithi wa jezi namba 6 kutokea South Africa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema mtumishi aliyeua aagwa Kilosa kuzikwa Moshi. Mtumishi aliyeuawa aagwa Kilosa kuzikwa Moshi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini watoto watatu wa familia moja wafa wakivua samaki. Watoto watatu wa familia moja wafa wakivua samaki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Padri auawa kwa kupigwa chuma kanisani. Padri auawa kwa kupiga chuma kanisani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini uwekezaji bandari bado kelele zinaendelea. Chongolo Kitila Umi watoa somo. Huo ni uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Chongolo Kitila watoa somo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Tume yapigwa kuondoa tume yapingwa kuondoa ma-RC na ma-DC kukamata. Tume yapingwa kuondoa ma-RC na ma-DC kukamata. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hakuna uhaba wa mafuta nchini, hao ni mawakala. Habari ukurasa wa 2, hakuna uhaba wa mafuta nchini. Lakini Nape, wa Tanzania wanastahili huduma bora za mawasiliano. Nape na huyu asema Watanzania wanastahili huduma bora za mawasiliano. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini niliwekeza kwenye mkongo kukabili rushwa. Niliwekeza kwenye mkongo kukabili rushwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye michezo, kwenye gazeti la Habari Leo tunaanza na habari inayosema Yanga kumaliza na Zouzou. Yanga kumaliza na Zouzoua. Hiyo ni habari kwenye michezo. Huyo ni mchezaji mpya wa Yanga. Lakini Miss Tanzania kuondoka na Benzi. Huyo ni mashindano ya warembo Miss Tanzania sasa kuondoka na benzi. Wadau wamzungumzia Skudu wa Yanga. Huyo ni South Africa Skudu wamzungumzia. Yanga imemtambulisha winga wa kushoto wa Marumo Gallants ya South Africa Mhalis Makudubela Skudu, huku baadhi ya wadau wakizungumzia kuwa huenda uzoefu wake unaweza kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri kimataifa. Skudu amesajiliwa kwa mchezaji huru baada ya mkataba wake dhidi ya waajiri wake wa zamani kuisha. Lakini watu wengine wamponda mitandaoni. Wadau waliozungumzia wa gazeti la Nyakati Tofauti, kocha Kennedy Mwasabula, Juma Mwambusi, Charles Mpwasa na Dominic Salamba wamzungumzia Maskudu Makudubela. Yanga imechagua mchezaji huyu ambaye ni mtu mzima kwa umri 33 kutokana na uzoefu. Huyo ni Skudu. Wachambuzi na makocha wa zamani wamzungumzia. Lakini Majaliwa apongeza udhamini Koro Paint. Majaliwa azungumzia udhamini Koro Paint. Zuchu Nana kuachia kazi hivi karibuni. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Kwa chana gazeti la Habari Leo kwenye michezo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo na lenye linaanza na habari ukurasa wa pili unasema RC ataka migogoro ya ardhi ikome. RC ataka migogoro ya ardhi ikome. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ametoa mwito kwa halmashauri ya jiji la Dodoma na kamati maalum ya ardhi kutendea haki mpango mkakati wa kutokomeza migogoro ya ardhi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 10 kuna habari inayosema Tanzania yawasilisha taarifa ya SDGs Umoja wa Mataifa. Lakini wawekezaji Mbeya wasafishiwa njia. Wawekezaji Mbeya wasafishiwa njia. Serikali yaboresha mazingira ya miundombinu. Mkakati waelekezwa kwenye kilimo na viwanda. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Tanzania kukumbwa na mvua za El Nino. Tanzania kukumbwa na mvua za El Nino. Hiyo ni taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMA imethibitisha kuwa Tanzania imetarajiwa kukumbwa na El Nino ambayo huambatana na mvua kubwa kutokana na ongezeko la joto la bahari katika eneo la kati la kitropiki katika bahari ya Pasifiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, ni El Nino Tanzania. Samia mgeni rasmi 88 Mbeya. Samia mgeni rasmi 88 Mbeya. Hiyo ni sikukuu ya wakulima. Sasa Samia ni mgeni rasmi hapo mwezi wa 8 mkoani Mbeya. Hiyo ni habari ukurasa wa za ndani za gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Rais Samia Mwinyi watajwa uzinduzi wa jezi Simba. Rais Samia Mwinyi watajwa uzinduzi wa jezi Simba. Hiyo ni habari kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kazi imeanza, Skudu ahidi mataji Yanga. Huyo ni mchezaji South Africa ndani ya Yanga. Skudu ahidi mataji Yanga. Lakini Mendy aibukia Lorient ya Ligiwani. Mendy aibukia Lorient ya Ligiwani. Bayern yaitandika Rotachi injini goli 27 kwa bila. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye habari hizo pewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 5 inasema Samia amtumia salamu fedha aliyekumbatia watoto njiti hospitalini. Samia amtumia salamu na fedha aliyekumbatia watoto njiti hospitalini. Lakini kesi ya mikataba ya kimataifa za shtua wadau watoa njia. Lakini bado kuna habari inayosema hali tete Kenya, mahasimu Ruto na Raila waonywa. Hali tete bado Kenya, mahasimu Ruto na Raila waonywa. Lakini kwa nini vigumu kuachana matumizi ya mkaa nchini? Kwa nini ni vigumu kuachana matumizi ya mkaa nchini? Agizo la polisi la zua maswali ni la kuwataka wanasiasa mawakili kufikia kwenye ofisi za upelelezi kwa madai ya uchochezi. DCI Kingai azungumza na Mwananchi, asema ni utekelezaji wa agizo la waziri Masauni. Nape naye awaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Aliyedaiwa kichaa au padri nje ya kanisa. Aliyedaiwa kichaa au padri nje ya kanisa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti lako la michezo linaanza na habari inayosema Luis afunika Simba. Huyo ni Luis Miquissone afunika Simba. Mna beki. Hiyo ni habari inasema mna beki. Pacome atua kwa kishindo, Gamondi apangua kikosi Yanga. Lakini jembe jipya kuondoka saba Arsenal. Bado kuna habari inayosema ripoti maalum mkwamo wa Wanariadha wa kike nchini. Hiyo ni ripoti maalum yasema mkwamo wa wanariadha nchini. Zolan anarudi tena Bongo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Samia apewa maua yake, ni kwa mradi wa maji wa gharama za shilingi bilioni 134. Huyo ni Rais Samia. Lakini TMA El Nino yaja, wanne mbaroni Zanzibar kwa kutapeli milioni 10. Dr. Mwigulu akikaribisha bili kuwekeza. Huyo ni Dr. Mwigulu akikaribisha bili kuwekeza. Lakini kuna habari inayosema shule Nairobi Mombasa zafungwa, mabalozi wataka majadiliano. Shule ya Nairobi Mombasa zafungwa, mabalozi wataka majadiliano. Lakini maaskofu nao wasema sheria ya fedha ifutwe. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado maandamano ya Kenya yanaendelea, 12 wauawa. Hiyo ni habari kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Uelekeo. Na kwenye michezo tunaona kuna habari inayosema tunamsubiri kijana Mo Dewji asema tunamsubiri kijana. Lakini Skudu nimeijua Yanga kupitia mitandao. Skudu anasema nimeijua Yanga kupitia mitandao. Na Mungu wajifungia karatu. Na Mungu wajifungia karatu. Benjamin Mendy asajiliwa Lorient. Lakini Papa Zahera aanza kazi rasmi. Huo ni heka heka za usajili nchini Tanzania. Huyo ni Mo Dewji asema tunamsubiri kijana, lakini Skudu naye atamba kuleta makombe Yanga. Na tukiachana gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Kikwete akoshwa na uongozi wa Samia. Kikwete akoshwa na uongozi wa Samia. Mwanafunzi adaiwa kufariki baada ya kupigwa na mwalimu. Mwanafunzi adaiwa kufariki baada ya kupigwa na mwalimu. TANROADS yakamilisha ukarabati wa maboresho ya Tanzam Highway Morogoro Iringa. Lakini DC Msando awashukia wanasheria wanaofoka kisa uwekezaji wa DP World. Rais Samia amuonyesha upendo Mariam, ni yule anayekumbatia watoto njiti waliopoteza mama zao, ampa zawadi ya shilingi milioni 2 kama pongezi kwa kazi anayofanya. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo na burudani, kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema Al Ahly yavunja mkataba wa Miquissone. Al Ahly yavunja mkataba wa Miquissone. Washambuliaji watatu wa mrithi Mayele Yanga Sudi Abdallah atajwa. Washambuliaji watatu wa mrithi Mayele Yanga na Sudi Abdallah watajwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Yanga mtangaza namba 6 yake Makudubela. Yanga wamtangaza namba 6 wake ambaye ni Makudubela. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga kwenye michezo. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kwenye habari zopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Mhandisi Musa Kaswahili maboresho Tanzam Highway Morogoro Iringa yakamilika. Yaani maboresho ya Tanzam Highway Morogoro Iringa yakamilika. Lakini Chongoro atema cheche uwekezaji bandari. Huyo ni Chongoro atema cheche uwekezaji bandari. Asema uwekezaji huo ni ajenda ya chama na si ya mtu mmoja. Asema uwekezaji huo ni ajenda ya chama na si ya mtu mmoja. Ataja manufaa lukuki bandari ikiongeza ufanisi. TMA yatahadharisha uwepo wa mvua za El Nino. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. TMA yatahadharisha uwepo wa mvua za El Nino. Nape aonya ukosoaji usio na staha kwa baadhi ya wanasiasa. Nape aonya ukosoaji usio na staha kwa baadhi ya wanasiasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye kurasa za ndani za michezo na burudani, kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Yanga yamtambulisha Skudu mchezaji mwingine mpya. Huyo hao ni Yanga wamtambulisha namba 6 wao Skudu Makudubela mchezaji mwingine mpya. Lakini bado kuna habari inayosema Ahmed Ali kibegi cha Simba kinalindwa kuliko benki kuu. Huyo ni Ahmed Ali asema kibegi cha Simba kinalindwa kuliko benki kuu. Lakini kimataifa, Ronaldo Saudia ligi ni bora kuliko ya Marekani. Huyo ni Cristiano Ronaldo asema Saudia ligi ni bora kuliko ya Marekani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Ni namba 6 ya Yanga sasa hadharani, ni Skudu Bela kutokea South Africa ndio anayetufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.